Soshalisti wa kijamii na mfanyabiashara Genius Ginimbi Kadungure, ambaye wakati mwingine alikuwa huko Afrika ya Kusini mbali na kuwa nchini kwao Harare, yani Zimbabwe, na watu wengine watatu wamefariki dunia asubuhi ya kuamkia Jumapili wakati Rolls Royce yake ya zambarau ilipogongana na Honda Fit huko Harare. Gazeti la The Herald linalomilikiwa na serikali likimnukuu msemaji msaidizi wa polisi wa Jamhuri ya Zimbabwe, kamishna msaidizi Paul Nyathi, liliripoti kwamba ajali hiyo ilitokea barabara ya Borrowdale jijini Harare. Ajali hiyo ilitokea leo asubuhi kando ya barabara ya Borrowdale na inadaiwa kwamba Kadungure alikufa papo hapo. Bado tunakusanya habari zaidi ya juu ya swala hili, Nyathi alinukuliwa akisema. Mfanyabiashara wa mafuta ya petroli alikuwa na umri wa miaka 36. Wazimbabwe walichukua video kwenye mitandao ya kijamii Jumapili wakionyesha mshtuko juu ya kifo cha mapema cha bosi na pioneer huyo wa Kizimbabwe. Waziri wa zamani wa baraza la mawaziri la Zimbabwe pia alihamishiwa na kamishna wa kisiasa wa ZANU Savio Kasukuwere pia alitoa pole. Zim Live iliripoti kuwa Rolls Royce ya Ginimbi iligongana uso kwa uso na Honda Fit na kisha ikatoka barabarani na kugonga mti kabla ya kuwaka moto. Kadungure alidaiwa kutupwa nje ya gari na kufariki katika eneo la tukio pamoja na marafiki zake watatu waliokuwa pamoja. Majina ya marafiki hao ni Karimu, Elisha na Mwana ambaye inasemekana alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Jumamosi jioni, Ginimbi alichapisha video kwenye Instagram yake aliyekuwa na wafuasi zaidi ya 600,000 akisema, jamani, ni wakati wa kwenda nje, tunakwenda kwenye ndoto. Saa chache zijazo tutakuwa tukishusha champagne, itakuwa mvua ya champagne usiku wa leo, tutaonana huko, huku akiingia kwenye gari linalomsubiri. Ginimbi aliwaambia wafuasi wake. Ginimbi alikuwa binamu wa Mary Mubaiwa, mke aliyejitenga na makamu wa rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga. Hapo zamani Ginimbi alikuwa akikamatwa mara kwa mara na ZRP kwa ukwepaji wa ushuru, yani kodi, kwani alikuwa akitangaza thamani ya magari yake mengi ya hali ya juu wakati wa kuyaingiza kutoka Afrika ya Kusini kwenda Zimbabwe. Mkusanyiko wake wa magari ya kiwango cha juu huko Harare ni pamoja na Rolls Royce Wraith, Rolls Royce Ghost, ana Bentley 3, Range Rover 2 na Mercedes Benz G63. Mapema mwaka huu aliongeza gari aina ya Ferrari 488 buibui mpya yenye thamani ya dola za Kimarekani 350,000 kwa meli zake mwenyewe. Wiki chache zilizopita Ginimbi alishangaza watu nchini Zimbabwe aliponunua Lamborghini Aventador S Roadster yenye thamani ya dola za Kimarekani 600,000. Usisahau kusubscribe hapo chini na kutufuatilia zaidi kwa story mbalimbali ambazo zinafurahisha na kuburudisha.